Kizaazaa kilishuhudiwa katika makao makuu ya chama cha ODM kaunti ya Kilifi pale makundi mawili ya vijana yalivurugana na kutatiza shughuli. Balaa hiyo ilianza wakati kundi moja ambalo lilikuwa limeteka nyara afisi hiyo na kujiapisha kama viongozi wa chama lilikabiliwa na kundi la pili ambalo lilivamia mkutano wao na wanahabari na kuvuruga sherehe, wakisema kuwa kulikuwa na mbinu ya kufanya mapinduzi ya kimabavu kwenye chama hicho. Kundi la mapinduzi lililoongozwa na Nyundo Mwamure ambaye alijitangaza kuwa kiongozi wa vijana bila kuhusisha wanachama wengine na hata viongozi wa chama katika kaunti hiyo, na kundi la kutetea chama lililoongozwa na Rubea Amani ambaye alisitisha mapinduzi hayo. Hata hivyo, spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti hiyo alipuuzilia mbali mapinduzi hayo akisema yaliongozwa na waasi wa chama.
Kuja hapa kila siku na vijana wenzake kuja kutetanisha watu wa ODM. Sisi tumwambia Nyundo kama alitoka paa akakimbia akarudi ODM, sisi hatuna haja na yeye, hata kuja kugonganisha watu wa ODM. Nyundo atoke aende zake na hatarudi tena katika hiyo ODM. Kama anataka ODM aende huko Mombasa kwa hao watu ambao wanapigania debe. Hapa ndani ya Kilifi hatuna haja na yeye.
Hii ni ofisi ya chama chetu cha Chungwa, na sisi tunaiheshimu chama chetu, tunamheshimu kiongozi wetu Raila. Kwa hivyo tunakuomba uheshimu kiongozi wetu Raila, uheshimu ofisi yake.
Mvuta kuvute iko katikati, kwa sababu kutoelewa, kuna chama na serikali. Chama ina mwongozo wake na serikali ina mwongozo wake. Wakija kielewa hapo, labda watakuwa wamepata ufahamu wa kutosha.
Tungependa tuambie wale ambao waliwahi kuasi na wakarudi, ni waje wakiwa wametulia katika chama. Hatungefurahia kuona vurugu ama kuona mihemko ambao hatustahili kuisikia. Tunataka watulie, tupange pamoja mikakati ya chama vile kitaenda mbele. Tunataka mtu awe amerudi kwa chama kuja kuleta faida kwa chama, si kuleta mzigo kwa chama.